Wakazi na baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa wametoa maoni yao juu ya hatua zinazostahiki kuchukuliwa katika kukabiliana na uingizwaji, uuzwaji na utumiaji wa dawa za kulevya visiwani Zanzibar. Ni katika mizunguko ya kazi ya KTV TZ maeneo ya Rahaleo, Kundemba na Baraste mjini hapa ndiyo iliyopelekea viongozi hawa kutaka kutoa ya moyoni juu ya kadhia hii wanayosema ni changamoto kwa jamii.
Madawa ya kulevya kama tunavyojua ni mengi na yameenea na yanaathiri watoto wetu, lakini mpaka sasa tunajitahidi, serikali za mitaa na serikali kuu, mpaka sasa hivi nimejitahidi sana kuchukua hatua ya watoto wetu hawa, kuwaita na kuwafahamisha. Vikundi kama hapo kutoka saluni hapo watoto nimewakusanya, nimeongea nao, baadhi yao wamenisikia, baadhi yao wanaendelea, baadhi yao wananikimbia, wakiniona wananikimbia, wanatafuta sehemu wanajificha. Nikijitokeza hivyo hivyo wao wanaanza wao kuniamkia, mama mimi nitaacha karibu, mama mimi nitaacha karibu, lakini nimo kuhangaika nao na kuwashughulikia. Tunawapata, wengine utaambiwa washapelekwa soba, lakini sijajaliwa kumchukua mtoto ni kumpeleka mimi soba, lakini kuongea nao naongea nao.
Madawa ya kulevya, vijana waliokuwapo hapa walikuwa wakijishughulisha sana na madawa ya kulevya huko mwanzo huko, lakini sasa imekuja serikali baada ya kuamua jambo hili likomeshwe, ilikuwa inakuja na kuwachukua. Baada ya kuwachukua kwamba wanaonekana na vile vitu, hasa sio wanachukuliwa hawana kitu, wanachukuliwa baada na kupatikana na vitu. Baada ya kupatikana kitu wanachukuliwa wanapelekwa mlimohusika, panafanywa shughuli ambazo zilizohusika kutengenezwa kwa ajili ya kwenda katika mahakama. Na mpaka sasa hivi kwa hali ilivyo, huko mwanzo ilivyokuwa sio kama hivi sasa hivi. Hivi sasa hivi alhamdulillah kwamba pamepungua sana, si kama hapo mwanzo. Na panasaa kwamba wajishughulishe na biashara zimo aina chungu nzima biashara hapa. Kwa ukaanza biashara na hali yetu tulivyo hapa Zanzibar, kila sehemu ukawa na biashara zinatoka, unatazama maisha yako yanakwenda vizuri.
Kando na kauli hizo za viongozi wa shehia, lakini wanajamii wanalizungumziaje suala la utumiaji wa dawa hizi za kulevya katika jamii yao?
Mtu unakuwa uko tafrani nini, huwezi kukikosa kile kitu. Alafu unakuwa kutokana na hali ya nini, mavazi ya nini, unakuwa kidogo kwa mchafu mchafu. Kiujumla itabidi mtu ajishughulishe sana na kazi, aachane na mawazo yale ya kujishughulisha na mambo yale ya madawa ya kulevya. Alafu kitu chengine yani yasipate mianya ya kuingizwa katika nchi. Hapo ndo ndipo mambo haya yataondoka katika nini, katika jamii.
Utumiaji wa madawa ya kulevya una athari kubwa sana kwa wanajamii na haufai kabisa. Athari zake ni ukosefu wa kufanya kazi na uaminifu, ujambazi na wizi. Wapo wengi tu mitaani nawaona wanaishi katika mazingira mabaya sana, yaani wamo humu, wakipita kina dada wakimwona mwelewi tu wanamnyang'anya simu yake. Akipita kijana kwa mdogo mdogo anaweza kummiliki wao wenyewe, wanamkwapua simu yake. Matokeo yake yanatokezea sana tu. Suluhisho ni kuwadhibiti waingizaji wa masuala wa kuingiza wanaingiza masuala ya madawa ya kulevya kutia nchini mwetu, wawadhibiti wao, alafu ndipo na hawa watakuwa mzigo mazali madawa hayaingii hapa, kwa watakuwa hawezi kuvuta tena madawa vijana.
Kulingana na kauli za wanajamii visiwani humu, licha ya juhudi za serikali juu ya kutokomeza uingizwaji, uuzwaji na utumiaji wa dawa hizi za kulevya, lakini bado jamii imekuwa ikishuhudia visa mbalimbali vitokanavyo na utumiaji wa dawa hizi za kulevya. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.